Lakini vile ambavyo vimepelekea Simba Sports Club ishindwe kuachieve yale ambayo walikuwepo, cha kwanza ni pressure kutokana na ubora ambao wapinzani wao wameweza kuportray kwenye msimu huu.
Mm.
Ubora wa Young Africans unawafanya watu waone kwamba Simba imeshindwa kuachieve kile ambacho imekuwa ikiachieve. Yes, hata points ambazo imeziachieve msimu huu ni tofauti na points ambazo waliziachieve msimu uliopita in terms of Premier League. Lakini ukiangalia kwenye minajili ya kimataifa, Simba imeendelea pale pale ambapo ilikuwepo. Yaani kile ambacho amekuwa akifanya msimu nenda msimu rudi ni kile kile. Huwezi ukawalaumu Simba kwamba kwa nini wameshindwa kwenda kuivuka hatua ya robo finali.
Mm.
Simba ambayo imeenda kukutana na Al Ahly. Tunajua ubora wa Al Ahly, ndio bingwa wa michuano hii.
Mm.
Kwa unaona kaenda kuondoshwa na timu ambayo ina wasifu mkubwa kuliko Simba yenyewe. Yes, kwenye zile tunasema field attributes katika minajili ya kutengeneza mpango kazi wa mchezo, kuna namna ambayo unasema Simba walitakiwa kufanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya. Je, quality ya wachezaji ambao wako nayo inaweza kwenda kucompete na quality ya Al Ahly?
Mm.
Tunazungumzia kina Hussein El Shahat, kina Al Malul, tunazungumzia kina Percy Muzi Tau. Unaweza unamfanya Hussein El Shahat ambaye yuko on peak aende akacompete na Israel Patrick Mwenda, akacompete na Shomari Kapombe, sio kwa ubaya.
Mm.
Percy Muzi Tau akacompete na Mohamed Hussein Tshabalala, Mohamed Hani aende akacompete na mtu kama Kibu Dennis, Rami Rabia akacompete na mtu kama Pa Omar Jobe. Unaona kabisa ni vitu tofauti. Akram Taufik akacompete na Saido Ntibazonkiza, ni madaraja mawili tofauti. Kwa kirahisi tu unaona kwamba Simba kwenye michuano ya kimataifa kaondoshwa kwa sababu ya ubora wa mpinzani ambao amekutana naye.
Mm.
Lakini kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kashindwa kuachieve kile ambacho alikuwa amekipata kwa sababu pia wapinzani walikuwa bora kuliko Simba Sports Club.